Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Ninakusalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naitwa Mwalimu Papi Lumona. Siku ya leo nimekuja kukuletea ujumbe huu ambao unasema kila jambo na majira yake. Kila jambo na majira yake. Fuatana na mimi katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3 na mstari ule wa kwanza. Mhubiri sura ya 3 na mstari ule wa kwanza. Biblia inasema hivi: kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia kuna kila jambo linakuwa na kila jambo linakuwa na majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa hiyo hakuna kitu kinachotokea kibahati mbaya. Hapa chini ya mbingu kila kitu kinachotokea kinatokea sababu ni wakati wake. Wakati ukifika huwezi ukahepa jambo hilo. Aidha liwe nzuri ama liwe mbaya. Wakati wake ukifika hilo jambo ni lazima litatokea, maana tayari huu ni unabii, tayari Mungu ameshatuambia. Kwa hiyo usijiulize tena maswali mengi. Kwa nini hili linatokea? Kwa nini lile linatokea? Ujue ya kwamba kwa kila jambo kuna majira yake. Sasa sikiliza nikwambie. Inawezekana unapitia wakati mgumu kabisa, sikatai. Inawezekana ndoa yako ina changamoto. Inawezekana watoto wako labda wamekuwa magangsters. Inawezekana mtu uliyekuwa anampenda amekuacha. Inawezekana marafiki pia wamekuzingua. Inawezekana huduma unayosimamia haisongi mbele ama haiendi sasa ulivyokuwa unataka. Inawezekana biashara yako haiendi vizuri. Inawezekana mambo mengi hayaendi vizuri katika maisha yako. Hacha nikwambie, kwa kila jambo kuna majira yake. Usilazimishe majira ya baridi iwe majira ya joto, na usilazimishe majira ya joto iwe majira ya baridi. Sikiliza nikwambie, huku tunapoishi nchi za magharibi, ikifika wakati wa baridi, tunachokifanya sisi hatupingani na baridi, bali tunanunua manguo mazito yale ya baridi ili kudumu wakati ule, sababu tunajua baridi itaisha, joto litaingia. Na joto likiingia pia hatuwezi tukavaa vimakoti vizito, sababu ni wakati wa joto, tunavaa manguo ambayo yanaendana na mfumo wa joto. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hivyo hivyo katika maisha yetu inakuwa ni hivyo. Inawezekana unapitia sama, unaweza kufurahi, unacheka, unaona mambo kweli ni smooth, unaona mambo yanaenda vizuri, ni wakati wake. Na inaweza ikatokea pia ukaingia wakati mgumu. Ninachokuambia hapa, kila jambo lina majira yake. Mwana wa Mungu, usijikatie tamaa. Usijikatie tamaa hata siku moja. Inawezekana mambo katika maisha yako yanakaa kama yamekwama, mpaka unaanza kutafuta mchawi ni nani. Hacha nikwambie mpendwa, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mungu anajua wakati unaopitia, na Mungu anajua wakati shida hiyo itaisha. Sema amena kama unanielewa. Mungu anajua kabisa huyu ndugu wakati anaopitia ni mgumu, lakini kuna bakia miezi, kuna bakia siku, kuna bakia wiki, kuna bakia mwaka mmoja, shida hizi ziishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata watu wanaofungwa gerezani wanakuwa wanajua kabisa baada ya miaka fulani nitatoka. Kuna wale wanaambiwa hivyo. Kuna wengine wanajua kabisa niko hapa, lakini baada ya siku fulani itakuwa hivyo. Acha nikwambie, inawezekana unapitia mazingira magumu, inawezekana unapitia changamoto. Usiwahi kumkatia Mungu tamaa. Usiwahi kusema Mungu hayupo. Inawezekana unamwomba Mungu sana na Mungu hajatenda unavyotaka. Acha nikwambie, kila jambo lina majira yake. Naongea na wewe ambao unataka kukata tamaa. Naongea na wewe ambao unafikiria hapo ndo mwisho wa maisha yako. Hapana mpendwa. Kila jambo lina wakati wake. Inawezekana kabisa mazingira unayoyapitia, kuna mtu alikuja akapita na akavuka mara moja pasipokuwa na tatizo. Lakini pia inawezekana hapo unapopitia wewe inakaa kama umekwama, inakaa kama Mungu kama hakuoni hivi. Hacha nikwambie, Mungu anajua una uwezo wa kuyadumu matatizo hayo. Mungu anajua una uwezo wa kustahimili wakati huo mgumu, na wakati wa kucheka ukifika utacheka tu, maana kila jambo lina majira yake na kila kusudi chini ya mbingu.
Kuna kila kusudi chini ya mbingu. Mungu anapoachia jambo anakuwa na makusudi yake. Haiza ni kukudiscipline, anataka urudie kwenye nafasi yako, umkumbuke yeye, ama Mungu anajua hili jambo litatokea na una uwezo wa kustahimili maumivu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo Mungu anajua mambo yote. Usiwahi kujikatia tamaa sababu umeokoka, marafiki wamekuacha. Hapana, kila jambo lina majira yake. Katika kila jambo kuna majira yake. Majira yako ya wokovu ikishafika, yule ambaye hayuko tayari kwenda nawe katika wokovu atakuacha, na usihangaike na usipate shida, maana wakati wake umeisha. Kwa kila jambo kuna majira yake. Kila jambo kuna majira yake. Inawezekana kabisa Mungu anataka kupeleka katika ngazi zingine za juu. Wale ambao Mungu hajakusudia uende nao kwenye ile ngazi ya juu, hawezi kwenda na wewe, watakaa chini. Maana Mungu anapokupeleka ni pajuu sana. Mungu hajawafikisha hapo. Ni lazima uende peke yako, ukubaliane na Mungu uende peke yako. Mungu atakuwekea watu wengine kule ambao watakuwa support company, ambao Mungu amewaandaa tayari kabisa ili kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna msemo unasema kwenye kila hatua ya maisha na kuna shetani wake. Kwa hiyo unapoenda katika ngazi za juu utakutana na changamoto zingine, lakini pia Mungu anakuwa analeta watu ambao watakuvusha katika changamoto ile. Kwa kila jambo kuna majira yake na kusudi ya kila kitu chini ya mbingu. Usiwahi kujikatia tamaa. Inawezekana kabisa ulikuwa umeona mlango umeshafunguka, lakini tena inakaa kama mambo yamefungika kabisa. Hacha nikwambie, wakati ukifika, hakuna mchawi anayeweza kubadilisha. Hakuna shetani anayeweza kubadilisha wakati wa Mungu ukifika. Maana ni majira ya Mungu, ameshaachia tayari baraka. Mungu kama hajaamua jambo, hata tukiforce sisi wanadamu, halitakuja litokee. Mungu ndo anafunga jambo, Mungu ndo anafungua jambo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sikiliza, maandiko yanasema hivi, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Sasa hii ni Mhubiri sura ya 3 mstari wa 2. Biblia inasema kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Unaona? Kwa hiyo kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kufa. Kila jambo lina wakati wake. Kila jambo chini ya mbingu lina wakati wake. Hakuna kitu kinakuja by mistake. Hapana mpendwa, usiwahi kujikatia tamaa. Usijikatie tamaa hata kama mambo yanakwama. Hata kama wanakuambia wewe hautotoboa. Hata kama wanakuambia kabisa haiwezekani hili jambo lifanyike kwenye mikono yako, waambie kila jambo lina majira yake na kuna kila kusudi chini ya mbingu. Usiwahi kujikatia tamaa. Mhubiri anasema tena hivi, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Hacha nisonge mbele kidogo. Wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Sikiliza, Biblia inasema kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka. Inawezekana mazingira unayoyapitia ni mazingira ya kulia. Mungu, mbona watoto wangu wamekuwa gangster? Mungu, mbona ndoa yangu inayumba? Mungu, mbona huduma ulionipea inakuwa mzito? Mbona watu ni kama wanielewi? Hacha nikwambie mpendwa, kwa kila jambo kuna majira yake. Mungu, mbona biashara haiendi? Mungu, mbona tangu nilipookoka marafiki wamenikimbia? Kwa kila jambo kuna majira yake. Unalia leo, lakini kesho utacheka. Kesho utacheka. Kesho yako kila siku ni njema. Mungu anasema kwenye kitabu kile cha Yeremia, nafikiri 29 ile 13 ama 11. Anasema hivi, maana mawazo ninayowazia ni mawazo ya mema, si mawazo mabaya. Mungu kila wakati anapotutazama sisi kama watoto wake, anatuwazia mema. Mungu anatuwazia tufanikiwe. Mungu anataka tumjue sana. Mungu anataka tukaze moyo hata kama tunapitia wakati mgumu. Maana kuna wakati wa kulia, Mungu anajua kabisa, na kuna wakati wa kucheka. Kwa hiyo usilazimishe kucheka kipindi ni wakati wa kulia. Hapana, utajiumiza sana. Utajiumiza sana. Ndio maana ukienda kwenye vyumba vya makansela, kama unatafuta counseling, Ama unapitia changamoto, unatafuta ule Waswahili wanasema ushauri na saha, wanakushauria ulie, ulie. Let's say umefiwa na mpendwa, hawezi kucheka, watakuwa na wewe ni kichaa, hawezi kucheka, maana ni wakati wa kulia, ni wakati wa kulia. Lakini katika wakati wa kulia usikuje kusahau kama kuna wakati wa kucheka. Mungu anaandaa kabisa, anajua utalia leo, kesho, kesho yake, anajua baada ya next week utacheka. Mungu amepanga kila kitu. Kwa hiyo usifanye wakati wa kulia ukuvunjie wakati wako wa kucheka. Hapana. Watu wengine wanafanya makosa mengi. Anapokuwa wakati wa kulia anafanya maamuzi ya kudumu, wakati ni kitu ambacho kimekuja tu kwa muda mfupi sana. Kuna watu wamevunja ndoa zao sababu walichukua maamuzi magumu kwa jambo ambalo ni la muda. Kuna watu wamerudi nyuma katika huduma. Oh Mungu, nimeshakuwa miaka 5, oh miaka 10, mbona huduma haisongi? Ukaacha huduma. Acha nikwambie, umejikatia tamaa, umechukua maamuzi magumu kwa jambo la muda. Sikiliza, Ibrahimu alifanya miaka mingapi hana mtoto? Kuhani Zakaria babake Yohana Mbatizaji alifanya miaka mingapi? Ana alifanya miaka mingapi hana mtoto? Je, alikata tamaa? Kwa hiyo usije ukakata tamaa, usije ukafanya maamuzi magumu kwa jambo ambalo ni la muda mfupi. Wengine mpaka sasa tunaongea na wewe, kuna watu wanalia sababu gani walivunja ndoa zao? Kuna watu wanalia sababu gani? Nilienda kuchiti, ati nilifikiri ninalipiza kisasi. Unaona, kuna watu wamefanya maamuzi magumu sana. Unaona, unakuta kwa mfano mwanaume amekosea, mwanamke pia anataka kwenda kukosea. Yaani unachukua maamuzi magumu ya kuvunja ndoa yako sababu ya jambo la muda mfupi. Labda mngekaa chini, ungemwelewesha, ungemwombea na Mungu angemsaidia. Kuna watu wanawake wengine wamejizalilisha, wamejivika aibu. Sababu gani? Aliona mwanaume anaenda kuchiti na akaenda kuchiti, akasema kumbe tunalipishana. Sikiliza nikwambie, katika mambo ya Mungu usilipe kisasi. Biblia inatuambia msilipe kisasi, maana kisasi ni cha Bwana. Wewe endelea kumuonya tu, endelea kumkemea na endelea kumwombea. Mungu atabadilisha historia ya maisha. Kuna watu wanahangaika sasa hivi, wameshavunja ndoa tayari. Sababu gani? Walichukua maamuzi magumu kwa jambo la muda mfupi. Mungu akusaidie sana mpendwa mwenzangu. Mungu kabisa akutie nguvu. Ukumbuke maandiko haya. Kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Kama ni wakati wa kulia, ndiyo lia. Lia, wewe ni mwanadamu, unapitia wakati mgumu, omboleza. Unapitia wakati ambao kila mtu hakuelewi, omboleza. Lakini kumbuka, kesho yako utacheka. Maana Mungu mara nyingi anatuwazia mema. Kila wakati Mungu anatuwazia mema. Mungu anapoachia wakati wa kulia, anakuwa na makusudi yake. Anataka aidha atujenge, aidha angalie uvumilivu wetu, aidha atupime imani yetu, aidha aangalie namna gani unavyomwamini kwenye jambo ngumu kama hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa mwenzangu, nataka nikuache na maneno haya mafupi. Mungu akutie nguvu sana. Mungu akubariki kabisa. Usije ukakata tamaa, maana kwa kila jambo kuna wakati wake. Kuna wakati wa kucheka na kuna wakati wa kulia. Kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka. Hebu soma maandiko ya mengine nikueleweshe. Sikiliza hapa. Maandiko yanasema hivi: wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Unaona? Inawezekana wakati unaopitia ni wakati wa kuomboleza. Sijakataa kabisa. Watoto hawakuelewi, uchumi unayumba, huduma inayumba, ndoa hivyo hivyo, biashara hivyo hivyo, marafiki wamekukimbia. Omboleza kwa Mungu. Wakati ukifika utacheza. Wakati ukifika Mungu atakuinulia watu watakaosimama na huduma hiyo. Mungu atakuinulia watu. Sikiliza, Daudi alipokuwa anamkimbia Sauli alienda peke yake, lakini Mungu alimuinulia mabarazuli, walisimama naye. Watu wasiokuwa na sifa walisimama na Daudi, wakamwambia tutasimama na wewe, wakamshika mkono. Kwa hiyo acha nikwambie, Inawezekana unapitia wakati wa maombolezo, inawezekana unapitia wakati wa kulia. Mungu anakuambia kwa siku ya leo, utakuja ucheke, utakuja ucheze, maana Mungu wetu anatuwazia mema. Mungu wetu anatuwazia mema. Mungu wetu anatuwazia mema. Sikiliza mpendwa mwenzangu, usijikatie tamaa katika maisha. Inawezekana kabisa haujatoboa katika maisha. Unawezekana kabisa ulikuwa pamoja na wenzako, rafiki yako akatoboa maisha na unamuona kabisa mafanikio. Usijikatie tamaa. Iko siku Mungu pia atakufikisha hapo alipo. Ipo siku kabisa Mungu atakwambia, mpendwa, umevumilia sana, nimeona uvumilivu wako, umeomboleza sana, umelia sana, leo nataka nikufanye ucheze na kucheka. Mungu akubariki sana. Hacha niishie hapa kwa siku ya leo. Naitwa mwalimu na mchungaji Papi Lumona. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Ebeneza Gospel Church. Mungu akubariki na kukaribisha sana katika ibada yetu ya kila Jumapili kuanzia saa 4 mpaka saa 6:30. Bye bye, tukutane siku nyingine.